Ni katika jela hii ambapo mahabusu sugu walifanikiwa kupanga na kutoroka, hali inayozua maswali kuhusu ni vipi jambo kama hili lilitekelezwa katika gereza lililo na ulinzi mkali, maswali ambayo yanatafutiwa majibu.
Our sentries managed to see them jumping over the wall, and they fired some 3 shots, but they managed to escape.
Kati ya wale waliofanikiwa kutoroka ni mfungwa ambaye alihukumiwa baada ya kumuua mfungwa mwenzake hapa. Huku msako wa kuwatafuta mahabusu hao ukiendelea, maafisa wanane wa gereza wameachishwa kazi kwa muda ili kutoa fursa ya uchunguzi kuendelea.
Very dangerous criminals. Three of them had cases of robbery, and one had a case of defilement.
Huku hayo yakiarifiwa, maafisa wawili wa utawala hii leo walifikishwa mahakamani huko Mwingi wakituhumiwa kumpiga risasi kijana mwenye umri wa miaka 16. Ni tukio lililofadhaisha wengi baada ya kuzuka kwa vurumai kwenye msako ulionuia kupambana na wachimba changarawe kwenye mto Tia, msako unaoshukiwa kuwa ulisababisha kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka 16. Hii leo maafisa wawili wa utawala walikuwa kizimbani wakituhumiwa kumpiga risasi kijana huyo. Maafisa hao kutoka kambi ya Kabati, Kitui Magharibi, walikamatwa hapo jana baada ya watu kadhaa kuandikisha taarifa kuhusiana na matukio ya Jumatano usiku. Nicholas Munyoki Muthui mwenye umri wa miaka 16 alikuwa mwanafunzi katika shule ya msingi ya Tia. Maafisa hao Abdi Mohamed Hassan na James Benedict Oduor walifika mbele ya hakimu mkuu Kibet Sambo ambaye alikubali ombi la polisi la kuwazuia kwa siku 5 zaidi ili kuwapa muda kukamilisha uchunguzi wao. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.